Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto ya kula ina maana hizi 10 kibiblia na kiroho. Ndoto ukiota unakula ina maana hizi. Watu wengi ni wahanga wakubwa wa kula ndotoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 inasema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana litaanguka. Lakini Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Kutoka 23:23 mpaka 28 inakuonesha kwamba Mungu atakibarikia chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa kati yako. Lakini Isaya 29:8 inakuonesha kwamba ni kama vile unavyoota unakula lakini unaamka tumbo halina kitu, au unaota unakunywa lakini hauna kitu. Ndivyo jinsi vita itakavyotokea kwenye mlima Sayuni. Ndio maana wewe mlima Sayuni unapoota unakula, ina maana ni vita inaandaliwa kuja kukuangamiza. Lakini Ayubu 33:14-16 anakuonesha kwamba Mungu hunena na sisi kupitia ndoto na maono, japokuwa watu hatujali. Lakini Hesabu 12:6 inaonyesha kwamba akiwemo nabii miongoni mwenu, Mungu atanena naye kupitia ndoto. Ndio maana ukiona unaota ndoto nyingi, jua wewe una kipawa cha kinabii. Unachohitaji ni kuzidi kuwa karibu na Mungu ili Mungu akusaidie. Sasa kumbuka, kwenye ulimwengu wa mwili unapoota unapokula, kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida duniani hapa, ukiwa unakula ni ishara nzuri kwamba unataka ujenge afya, lakini inategemea ni chakula gani unakula. Si vyakula vyote vitakujengea afya, vingine vitakuteketeza, labda ni mafuta mengi, labda ni vyakula vyenye kemiko vya viwandani, labda ni vyakula ambavyo vimeoza au ni vyakula ambavyo ni vibovu, vitakuangamiza hata kama ni kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapoota unakula ndotoni, nataka nikupe maana zake 15, lakini pia na scenario mbalimbali ambazo zinatumika na maadui kukulisha na nini ufanye, lakini pia ili Mungu akusaidie kirahisi. Nakupa hizi mbinu rafiki yangu, usiogope, zitumie na Mungu atakusaidia. Unapoota unakula ndotoni, ina maana hizi. Kwanza ni kuweka sumu ya kichawi kwenye mwili wako. Shetani anakuwa kazini. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Hakuja kujenga, lakini Yesu yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hapo shetani anakuwa anaweka sumu ya kichawi ili alete magonjwa, afunge uchumi wako, aharibu nyota yako, aharibu mahusiano yako na kukuletea udhaifu wa kimwili. Lakini mbili ni ishara ya kutekwa kiroho na kuharibiwa. Ina maana shetani anakuwa anakufunga. Ndio maana unashangaa ukiota unakula hata nguvu ya maombi hakuna, nguvu ya kufunga hakuna, nguvu ya kumtukuza Mungu hakuna tena. Ndoto ya tatu ni ishara ya kuzuia hatima yako. Ina maana unapoota pia ni ishara adui anataka azuie hatima yako isifanikiwe. Lakini nne ni vifungo vya kichawi ili shetani akuharibu, akuteketeze na akufunge. Lakini tano ni matatizo ya kiuchumi, ina maana afunge uchumi wako na kuharibu kila kitu chako kwenye maisha yako. Lakini sita ni matatizo ya kimahusiano. Ndio maana watu wengi wanapoota wanakula, baadaye unashangaa mahusiano yako yanavunjika, mahusiano na watu, mahusiano kwenye kazi, biashara, huduma ya kimahusiano ya ndoa, yote yanaharibika. Lakini pia ni ishara ya ugumba, unashangaa unashindwa kupata mtoto kirahisi. Nane, unashangaa ni kifo au mateso au magonjwa yasiyokwisha kwenye maisha yako. Tisa, unashangaa unapoteza kazi, fursa, tenda, mambo mengi mazuri. Unashangaa baraka zinajifunga. 10, unashangaa unapoteza motisha ya kufanya jambo kwenye maisha. 14, unashangaa una hofu na mashaka. Hofu na mashaka vinaanza kukuvamia. Kila kitu unashangaa unashindwa, hata kujaribu kufanya biashara unakuta unashindwa kwa sababu unahisi kama hauna uwezo. Lakini 15, unapoteza mimba. Kuna uwezekano wa mimba kutoka, kupotea, au unashangaa inapotea ghafla. Rafiki yangu, unapoota unakula usichukulie poa. Adui yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini pia anapitia ushawishi, aidha chakula, pesa au vitu fulani, au muda mwingine anakutengenezea vitisho ndotoni. Sasa ni mambo gani ya kuzingatia au scenario zipi ambazo huwa zipo hususan unakula? Labda unaota mtu anakupa chakula unayemjua au usiyemjua. Ukiona hivyo, jua ni adui analenga kukupa sumu ya kichawi kwenye maisha yako. Lakini mbili, ni mtu aliyekufa anakupa chakula, ina maana ni kuconnect na kuzimu na kukuunganisha kwenye uharibifu na kupoteza kila kitu. Lakini tatu, unashangaa unakula chakula kichafu chenye wadudu, ina maana ni ishara ya magonjwa, ishara ya kukosa afya, ishara ya kuteketeza maisha yako ya kimwili na kiroho. Nne, unapookota jalalani chakula, ina maana ni ishara ya kudharaulika, kuwa ombaomba na kupoteza yale mafanikio na kuanza kuishi maisha ya ajabu. Tano, unapokula matunda mabovu, unaota unakula matunda mabovu mabaya yameoza, ni ishara mbaya. Lakini ukiota unakula matunda mazuri, mboga mboga, mchicha mzuri, hiyo ni ishara ya baraka, mafanikio na kuzidiwa. Lakini pia nataka nikuoneshe, unapoota unakunywa maziwa, unakula asali, pia ni ishara ya baraka na mafanikio. Au unakula mhindi mbichi, au unakula mua, inategemea ni nani anakupa pia, kwa sababu inawezekana ni mtu usiyemjua au ni adui. Lazima ujue hata kama ni kitu kizuri, lakini amekupa adui. Adui yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana anaweza awa na mpango wa kukuharibia maisha. Kwa hiyo ufanye nini ili ukanseli hiyo ndoto na hizo ndoto mbaya kwa jina la Yesu? Fanya haya haraka, omba rehema, Mungu akusamehe kwa kutumia Zaburi ya 51 na ndani ya mfungo wa siku 3 ambayo ni masaa 12 kwa jina la Yesu. Lakini pia tumia Zaburi ya 51 kama nishakueleza, lakini samehe wote waliokosea, usiwahukumu, omba rehema na kuwaombea maadui zako baraka. Soma Biblia kila wakati, ishi maisha masafi, funga, omba na kujiweka karibu na Mungu, lakini jitoe kwa ajili ya yatima na wajane na ujitoe kwa ajili ya Injili, maana maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Sasa soma vifungu hivi vya Biblia, soma Mathayo 15:13, soma Hesabu 23:23, soma Kutoka 23:23 mpaka 28, Isaya 29:8, Ayubu 33:14 mpaka 15 na Hesabu 12:6, Zaburi 118 mstari wa 17 na Mathayo sura ya 44 mstari wa 24 25. Lakini pia unaweza umalizie vifungu hivi vitatu cha Kumbukumbu la Torati 28:7, umalizie pia kitabu cha Yeremia 1:19 na Isaya 54:17. Mimi nakupa uhakika unapofuatilia haya maombi na hivi vifungu kwa imani, nakupa uhakika hiyo ndoto itaisha, na ukifata haya niliyokuambia ya kuacha dhambi na kutengeneza maisha masafi. Lakini pia usiache kutuma maombi yako 12 ili Mungu akujibu, akutendee, akubariki, akufanikishe na uwe nyota hapa duniani. Lakini pia usiache kutafuta ushauri wetu. Tuna ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia na juu ya mafanikio na utajiri. Lakini pia kuna vitabu zaidi ya 20. Lazima maisha yako yafanikiwe hapa duniani. Usikubali maisha yako adui yateketeze. Je, ni mahusiano yako yana changamoto? Ndoa yako ina changamoto? Je, umefika ile level wewe umekataliwa, huwezi ukapata ndoa kirahisi? Umeachwa, unahitaji kurudiana na mwenzi wako? Je, imefikia ile level una maumivu ya mapenzi hadi unatamani kunywa sumu? Hayo yote yasitokee kwa jina la Yesu. Tutafute, yote yataisha kirahisi. Lakini pia, je, ndoto zako ni mbaya na unashindwa ufanyeje? Je, ni mtu ambaye kila wakati unalogwa kirahisi na maisha yako hayafai? Je, ni mtu ambaye umefika ile level kwenye maisha kwamba kila unachokifanya kiroho haujawahi kujibiwa na Mungu? Tutakuelekeza mambo ya kufanya kirahisi na Mungu atende jambo rahisi na kujibu. Lakini je, ni mtu ambaye umekuwa maskini wa kutupwa? Ni mtu ambaye kwenye uongozi huwezi ukapata vyeo, haupandi, maisha yako yameteketea, haujui ufanyeje, uwekeje malengo na uwe nyota na tajiri hapa duniani. Umefukuzwa kazi, unakosa la kufanya kila wakati. Wewe ni mtu ambaye hujawahi kuwa na kibali kila mahali. Ndugu yangu, umesubiri nini? Tutafute maisha yako. Mimi nakupa uhakika 100% hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka waokoe kwa jina lake. Mimi nawapenda. I love you so much. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.